Bwana Yesu asifiwe. Wandugu watazamaji nao niangalia, nazidi kumshukuru Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, aliye kimbilio na msaada wa kila wakati na anayeweza kuokoa na kuponya watoto wake. Ni Yesu Kristo aishie mahali pa juu. Ni yeye ndiye mtakatifu Mungu astahili kupewa sifa, heshima, uwezo, utukufu na mamlaka vina yeye aliye hai hata milele na milele. Ni yeye astahili kusifiwa, kusujudiwa, kuhimidiwa, kupewa heshima na uweza, kwa maana yeye ndiye aliyeviumba vyote tunavyoviona na visivyoonekana, vimeumbwa kwa mkono wake yeye Yesu Kristo. Na leo ni sehemu yetu ya 4 katika kipindi hichi cha kuharibika kwa dunia. Nina imani unazidi kunifuatilia popote ulipo na unazidi kubarikiwa na kuelewa mambo mengi ambayo Kristo anataka watoto wake kujua. Na leo tutakwenda kuona mambo mengine mengi ambayo Bwana alikuwa akiongea na mimi, ambayo nataka niwe nawaambia watoto wa Mungu wapate kujua kile ambacho Kristo anataka watoto wake kukijua. Na siku ya leo anayeongea na wewe ni mimi Joel Ehomba Mlondani kutoka hapa kwetu Australia. Karibuni sana katika kipindi hichi cha kuharibika kwa dunia. Basi tunashukuru Yesu Kristo kwa hayo. Tunakwenda na kuangalia yale ambayo Kristo alikuwa akiniambia ama akinionyesha kwa baadhi ya maono. Niliona mbingu imefunguka. Nilipoona mbingu imefunguka, ndo hapo nikaona mtu ameketi katika kiti chake cha enzi, amevaa kanzu juu hadi chini. Lakini pia nikaona miguu na nywele zake vilikuwa vinawaka. Wakati huo nikaangalia, alikuwa na mshipi wa dhahabu umeshuka kifuani mwake. Naye akaniambia, nilimwonyesha Yohana na nilionyesha Yohana makuu yangu. Ndo alisema nilionyesha Yohana makuu yangu. Takwenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza na mstari wake wa 13. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 13 unasema hivi: na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Na ndivyo nilivyoona wakati naangalia hayo. Nikaendelea kabisa kuangalia, lakini yeye akanyosha mkono wake, alinyosha mkono wake, nikaona watu duniani. Aliponyosha mkono wake, yani mkono ulielekea kunionyesha mambo yanayotendeka katika dunia. Na nikaona watu duniani wanaongozwa na fimbo ya ukatili kabisa, wakiongozwa na ufalme wa ukatili, na watu wanapigwa kama vile wanavyo watumwa, kama vile wanavyotawaliwa na mkatili ama mtawala ambaye ametawala alikuwa mkatili katika dunia. Wakati naonyeshwa baada ya kuona mtu mbinguni, na akanionyesha mambo yanayotendeka katika dunia. Sasa baada ya kuonyeshwa mambo yanayotendeka katika dunia, nikaona tena msalabani. Nikaona Yesu yuko msalabani, na nilipomwona akiwa msalabani katikati ya wahalifu wawili. Samahani, nilimwona Yesu akiwa msalabani katikati ya wahalifu wawili. Katikati ya wahalifu wawili. Acha kwanza tusome andiko hili ili tupate kuendelea na neno la Mungu. Takwenda kusoma katika kitabu, najua kitabu cha Mathayo, Katika kitabu cha Mathayo, ama acha tusome katika kitabu cha Luka 30, Luka 22:32, Luka 23 mstari wake wa 20, mstari wake wa 32. Luka 23:32 inasema hivi. Inasema wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Na ndivyo nilivyoona, nilimwona Yesu akiwa msalabani. Na nilipomwona akiwa msalabani, alikuwa katikati yao wahalifu. Lakini sasa baada ya hayo akasema, njooni kwangu, njooni kwangu. Ndipo nikaona watu wanavua samaki. Nilipoona watu wanavua samaki, nikawa nashangaa kwa sababu niliona samaki walikuwa wengi ambao wamevuliwa, yani waliokuwa wanauawa nao watu. Nao watu ni wakati naangalia wako katika mitumbwi kuvua samaki, walikuwa na nguvu nyingi ambazo hauwezi ukaelezea. Niliona ni watu wameshiba nguvu na wakawaua samaki wengi, sikuweza kuhesabu wingi wa wale wa samaki. Wakati mimi naangalia kwa nini samaki watu waue samaki hivi baharini, hii imekuwaje? Wakati najiuliza hivyo, ndipo sauti ikaniambia huo ndio wakati wa mitume wa Yesu Kristo walipokuwa wakifanya injili. Ni jinsi gani walivyookoa nafsi za watu, jinsi gani walivyookoa watu kutoka dhambini na kuwaingiza katika ufalme wa Yesu Kristo. Kweli wa mitume walitenda kazi kubwa. Kweli narudia, wa mitume walitenda kazi kubwa ambayo siwezi nikaelezea. Baada ya hapo nikasikia wimbo unasema hivi, tazama. Huu wimbo samani, nilisikia wimbo alafu nikatazama angani, nikaona kwaya. Hiyo kwaya ilikuwa na watu wengi. Hiyo kwaya ilikuwa na watu wengi, wanaume kwa wanawake. Hiyo kwaya ilikuwa hivyo. Sasa walikuwa wanaimba vizuri sana. Waliimba vizuri sana, na kulikuwa mmoja ambaye alikuwa anasimamia, niseme kama ndo leader wa kwaya yule ambaye alikuwa anaimbisha hao. Niliona wamekuja wakajipanga, kunaona vile M inaenda hivi, inashuka hivi, inaenda hivi, halafu inashuka hivi. Ndio niliona wanajipanga hivyo. Wako katika white uniform, wote wako katika white. Wanaimba vizuri, na wimbo wao ambao walikuwa wanaimba ndio huu: imba sifa, imba sifa, imba sifa, imba sifa za Yesu. Imba sifa, imba sifa, imba sifa, imba sifa za Yesu. Imba sifa, imba sifa, imba sifa, imba sifa za Yesu. Imba sifa za Yesu. Imba sifa za Yesu. Wakati wanaimba imba sifa za Yesu, ni wimbo ambao uliimbwa na kwaya ya watu mamia. Si hizi kwaya ya watu 20, watu wawili, watu watano, na nazungumzia kwaya ya watu mamia ndo wanaimba. Yaani sijui nielezee nini ili upate kuiona hiyo furaha. Baada ya huu wimbo kumalizika, ndiposa nikaona watu tena wanajipanga mstari kama vile M tena, na mbele yao mwanaume alikuwa anaimbisha wimbo huo. Kisha nikaona kwaya Ingine ya watu wa mavazi ya bluu, nao wakaja kujipanga na kwaya hiyo. Walikuwa wengi sana, walikuwa ni watu wengi sana ambao sikuweza kuhesabu. Na eneo hiyo ilikuwa eneo ambayo niliona ni eneo ya kutoa sifa kwa Yesu Kristo. Hata nirudie kuimba wimbo tena. Eneo hiyo ilikuwa ni eneo ya kutoa sifa kwa Yesu Kristo. Ikasema, imba sifa, imba sifa, imba sifa, imba sifa za Yesu. Ndo wapo nikaona watu wanatoa sifa za kumwabudu na kumwimbia Yesu Kristo. Lakini pia nikaona sasa, nikaanza kuona watu baadhi katika kundi ya waimbaji. Niliona baadhi ya watu nikawajua. Niliona mtu wa kwanza ambaye ni ule Alain Muloto. Alain Muloto yeye nilipomuona tu na nikajua ni Alain Muloto, sikuweza kujiuliza uliza. Sikuweza kujiuliza uliza juu ya Alain Muloto. Nilipomuona tu Alain Muloto na nikajua ya kwamba huyu ni yeye, yaani direct. Sasa yeye katika kundi ya watu wote hao ambao walikuwa wanaimba sifa, ndo akachomoka akaja akasimama karibu, aniseme mbele yangu, ndo akaongea maneno haya. Alisema hivi. Kwanza niseme niliona Alain Muloto kabla ya kwenda kwenye maneno ya Alain Muloto, nikaona mtu mwingine anaitwa Mandula Sebastien, ndo alivyonitambulisha kwangu. Na sisi baada ya hapo sasa nikaona Alain Muloto naye akaja kwangu akasema hivi, haya ndo maneno yake. Akasema, midomo yangu haitaacha kukusifu, maana wewe ndiye Mungu uliyeniumba na pia ndiyo wimbo waliokuwa wanauimba kwaya. Ni wimbo mzuri wa furaha, wa amani, ambao nilifurahia kabisa matendo ya wale watakatifu waliokuwa wanaimba mbinguni. Ndo wapo nikafurahia kabisa, nikafurahia kabisa, nikafurahia wimbo huo ya kwamba sitaacha kusifu Yesu Kristo. Ndio wimbo, wewe ndiye uliyeniumba. Wewe ndiye uliyeniumba, sitaacha kukusifu, sitaacha kukuabudu, sita. Unaona ya maneno matakatifu alisema hivi Alain Muloto, narudilia. Alain Muloto alisema hivi, midomo yangu haitaacha kukusifu. Alain Muloto alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili katika nchi ya Kongo. Kwa wale ambao hawaelewi Alain Muloto, mwimbaji aliyoimba nyimbo za sifa pale nchi ya Kongo, Kongo Kinshasa na sio Kongo Brazzaville, but Kongo Kinshasa, Republiki ya Demokrasia ya Kongo. Alain Muloto anajulikana pale. Mimi nilimuona kabisa na aliongea na mimi akaambia mimi haya maneno ya encouragement ya kunipatia sana ni courage ya kwamba midomo yangu, sikiliza haya maneno, narudia kuyasoma. Midomo yangu haitaacha kukusifu, maana wewe ndiye Mungu uliyeniumba, na pia ndo wimbo waliokuwa naimba hao watu. Kwaya ya kwanza ambayo niliona ilikuwa mavazi meupe kabisa na eneo yote ni weupe. Kwaya ya pili ilikuwa ni ili kundi ambako kwa katika kundi kwaya ya pili ndo nilikuta, nilijua hao watu Alain Muloto, nikajua huyo Mandula Sebastien, wote walikuwa ni eneo ya waimbaji, lakini aliongea na mimi kwa hii eneo ya waimbaji ambayo alikuwa anavaa mavazi ya blue, lakini eneo yote inaonekana ya mweupe alikuwa ni Alain Muloto. Sasa baada ya hapo nikaendelea kuona mambo matukio mbalimbali. Katika kuona yale matukio mbalimbali katika anga, ndio hapo sasa nikajua watu hawa. Niliona askofu Akolo Ilangi, Askofu Akolo Ilangi. Nikaona Samson Mangwelo. Hao wote ni Wakongomani. Askofu Akolo Ilangi leo ni Mbembe wa pale Fizi ambaye alishakufa. Lakini huyo Samson Mangwelo, mimi huyo niliambiwa ni alikuwa yani ni Mfuliru, huyu ni Mfuliru. Ndio nilivyoambiliwa. Baadaye nikaona wazee wengine wawili katika eneo la tarafa la Fizi. Nikaona mzee anayeitwa Petelo Sangya na mwingine sikuweza kujua jina lake. Baada ya kuona matakatifu, ndo wapo nikaambiliwa sasa, nitaambiliwa mambo, niambie watu, yani ile nitaambiliwa jinsi mambo ama nitaonyeshwa mambo yanayoitwa kuharibika kwa taifa. Jinsi gani nione jinsi gani taifa linaloharibika, yani wanadamu katika dunia wanavyoharibika na kufuata njia zisizofaa. Sasa nilipoambiliwa hivyo, nikaambiliwa nikaanza kuambiliwa katika kuharibika kwa dunia. Katika kuharibika kwa taifa, nitakuonyesha mambo yanayosababisha uharibifu wa nafsi za watu na vifungo vya nafsi za watu kwenda wapi? Kwenda kuzimu. Baada ya hapo sasa nitayasoma haya, sitayasema kama nilivyokuwa nasema, lakini nataka niyasome ili upate kujua mambo ambayo yanaharibu mwanadamu asiwezi kumwona Mungu wake na vizuizi kadha wa kadha. Nilianza moja, nilisikia sauti inasema tena kahaba. Sauti iliposema kahaba, ndo wapo sasa nikaanza kuona matukio mbalimbali katika ulimwengu. Nikaona wasichana na wanawake wanaotembea nusu uchi, au ni makahaba kabisa. Wanawake wanaoweka maziwa yao wazi. Baada ya sauti kusema kahaba tu, ndo nikaanza kuonyeshwa jinsi wanadamu wanavyoishi katika dunia kama mbwa. Nikaona wanawake wanaoweka maziwa wazi. Nikaona wanawake wanao nawa kwenye pool wakiwa na watoto wao. Yaani kuna watu wako na pool. Pool kwa wale ambao bado hawawezi wakaelewa, ni eneo ambayo imetengenezwa kwa ajili ya watu kwenda kuogelea. Lakini sasa hapa Australia mtu binafsi hapa Australia anaweza akawekeza pool katika eneo yake, yani parcel yake ama katika uwanja wake, akawa anaoga labda asubuhi, labda mchana, labda usiku. Ni common, ni viko kawaida, ni vingi sehemu nisema katika nchi ya Australia. Lakini vile pool, kuna pool zingine ambazo ziko community ama ziko public ambako watu wanaenda kuogelea. Unaona? Sasa nikaona watu wanaenda kwenye mapool wanawake, lakini wanabeba watoto wao, na wanapobeba watoto wao wanaoga kabisa mbele ya watoto wao, kubaki na machupi labda na yani ikawa si jambo ambalo Mungu anafurahishwa nalo. Nikaambiwa bado ya hapo nikaona hao wa pool, lakini pia nikaona wanawake wanaocheza uchi kwenye movies na kwenye muziki. Nikaona kundi la wale wa entertainment, wa video queens, wa movies ambao wanawekwa mahali ambako wacheze uchi kwenye mamovie, wacheze uchi kwenye muziki. Hii Yesu Kristo ni Bwana. Nikawa naonyeshwa hayo ndiyo yanaitwa kuharibika kwa taifa. Kumbuka tuko katika kuharibika kwa dunia, lakini hapa naongelea kuharibika kwa taifa, kuharibika kwa wanadamu, ambako kabisa nilionyeshwa katika sehemu hii watu wanacheza uchi katika muziki ili wapate pesa. Watu wanacheza uchi kabisa katika ma movies industry ili wapate pesa. Nikaonyeshwa hiyo yote kundi. Lakini haikuishia hapo. Nikaona watu wanaonesha nguo zao za ndani, nguo zao za ndani zinawekwa nje. Na nikaona pia wanawake wanaovaa masuruali. Kundi hilo lingine likatokea, wanawake wanaovaa masuruali, wanawake na wanaume, wanawake na wanaume wanaoonyesha mavazi yao ya ndani yanaonekana ovyo. Unaona eh? Lakini sauti hii ilinifungua kuona matukio na kuona jinsi gani wanadamu wanavyoishi katika dunia. Hii sauti ilisema tu mara moja, kahaba, na ndo haya yote yakaanza sasa kuonekana. Baada ya hapo Nikaona wanawake wanaoweka vikuku kwenye miguu yao. Vikuku ni ile ambayo unaweka kama ni kachenzi, unaweka ni kacheni, unaweka kwenye miguu yako wa kulia ama kushoto kulingana na vile unavyohitaji, lakini ndio kikuku. Nikaona wanaweka hivyo vitu kwenye miguu yao, lakini pia nikaona wanaume wanaonyolewa vibaya kwenye vichwa vyao, na nikaona wanaume pia wanavaa mavazi ya kubana, wananyolewa vibaya kwenye vichwa, lakini pia wanaume wanavaa mavazi ya kubana. Nikaona wanawake wanaoweka rangi kwenye kucha, wanaoweka rangi kwenye midomo yao. Yote ni kuharibika kwa taifa. Baada ya mimi kuonyeshwa hayo yote matukio, ndio wapo sauti ikaanza kuniambia, haleluya. Sauti ikaanza kuniambia kwamba mfumo wa dunia unakuja kuharibu wana wa Mungu na kuwaweka mbali na Mungu wao. Mfumo wa dunia. Na hiyo yote ambayo inaitwa kuharibika kwa taifa, hiyo yote ambayo nimehesabu ndiyo mifumo ya dunia. Ukiyafanya unakuwa mbali, mbali na nani? Mbali na Mungu wako aliyekuumba. Akasema inawaharibu wana wa Mungu na kuweka mbali na Mungu wao. Akasema ageukaye na kuziacha njia zake ataishi. Ageukaye na kuziacha njia zake ataishi. Tuangalie mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14 inasema samani sura mambo ya Walawi, samani mambo ya Nyakati wa Pili, mimi nilikuwa Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ni sura yake ya 10, sura yake ya 7 na mstari wake wa 14 inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sauti ikaniambia hivyo. Ndo hapo tena sauti ikaanza kuendelea kusema ikisema, enyi mataifa, mbona mnafanya ghasia juu ya Bwana na kutafakari ubatili? Ndio sauti inauliza swali. Kumbukeni ni mwenye thamani, kumbukeni ni mwenye adhabu, yani Bwana ni mwenye adhabu na hasira yake itawaka upesi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Nikapata andiko Zaburi sura yake ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Zaburi 10 na sura ya pili, Zaburi sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 12 inasema hivi: mbona mataifa wafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye akitie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia ziaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Mstari wake wa 11. Acha tushuke tu, acha tushuke tu. Mstari wa 6 akasema, nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urisi na miisho, urisi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni na kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira nanyi Mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Heri wote wanaomkimbilia. Baada ya kuambiliwa kwa nini nafanya vita na Mungu, kwa nini mnataka kujiinua? Kufanya vita na Mungu ni hali ya mwanadamu kujiingiza katika mambo yasiyokuwa ya Mungu, kujaa kiburi kwa sababu ya mambo ya dunia. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba heri wale wote watakaoweza kumkimbilia Yesu Kristo, Bwana wa matendo makubwa, asiyeweza kushindwa na lolote. Lakini wale watakaosimama katika shingo yao kuwa ngumu, hawataweza kuona yatakapotokea mema. Sasa akaanza kusema, niliumba yote. Wakuu wa dunia wanajipanga kupigana na Bwana, hawajui kama njia zao zimo mkononi mwake na puunzi zao zimo mikononi mwake, na puunzi yao hutoka kwake na kuwarudilia. Ni vita vya namna gani mtapigana naye? Atawaangamiza wote watendao maovu. Sauti inaniambia haya. Nami nikaona watu wanaouzisha katika zile adult shop. Adult shop ni kwangu binafsi sijawahi kuingia katika adult shop wala kununua chochote, lakini nikisema adult shop, soko ya watu wazima, mnajua ni nini. Labda zipo katika eneo nyingi huko Afrika, lakini hapa zipo kabisa soko za watu wazima. Sasa nikaambiwa wale wote wanaouzisha katika soko za watu wazima ama adult shop, wanaouzisha na kununua pale, ndio nilivyoambiliwa na kununua. Nikawaona, nikaona wanao hoa wanawake zaidi. Baada ya sauti kusema yale yote ambayo nimetoka kusoma hapo nyuma, ndo nikaona adult shop, ndo nikaona wanaonunua na wanaouzisha, ndo nikaona wanaume wanaohoa wanawake zaidi ya mmoja. Nikaona pia wanywaji wa pombe wengi. Biblia hairuhusu kabisa kuwa na wake wawili. Biblia inaruhusu kuwa na mke mmoja. Biblia hairuhusu kunywa pombe. Wengine watauliza andiko iko wapi? Habakuki 2:15 na mengine unaweza ukasoma huko. Lakini Biblia hairuhusu hayo yote ambayo wanadamu wamejumbia kuweka kama vile mambo ya starehe. Kwenye mambo maajabu kwenye adult shop ni vitu vya ajabu vinauzishwa pale, ambavyo vyote vinawekezwa tu kwa sababu ya starehe, ya kumpotosha mwanadamu, ya kumpotosha mwanamume, kupotosha mwanamke. Kumbuka tuko katika maneno haya matakatifu kwa sababu ya kujenga nafsi ya mtu ipate kuokoka. Haya yote yanakuja kwa sababu kuonyesha mtazamo wako, uko katika maisha gani, ni njia gani unaendea, ni maisha gani unaishi. Kumbuka utakatifu ndiyo swala la mbinguni, ndiyo maisha ya mbinguni, ndiyo harufu ya mbinguni, ndiyo mawazo ya Mungu na ndiyo tawala wa Mungu. Usipogeuka hutaona Yesu Kristo kwa hela yote ambayo tumekwenda kuyasema katika jina la Yesu Kristo, hautaona. Na tunayaleta hayo ili watu wageuke, wapate kupatwa na kwamba kumbe ndivyo ilivyo hivi, niko vibaya ama niko sawa. Kugeuka linahitajika kwa kanisa, kugeuka linahitajika kwa mtu binafsi apate kumjua Yesu Kristo na kuokoka, wote wakaingia katika mji ule mtakatifu.
Hilo. Lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.